Biharbin min Allahi wa rasuli, ikiwa kama hamtaacha, sio Mungu anakutangazieni nyinyi, tangazeni vita na Allah fadhanu, ni nyinyi ndio mnaambiwa tangazeni vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Kwa nini sasa? Nataka kuja katika aya ya ufafanuzi. Mimi niko vizuri sana katika swala hili, kwa kuwa wanaoambiwa watangaze vita ni wale wanaokula riba, wao ndio watangaze vita, sio Mungu anawatangazia vita wale. Ni wao ndio wanatangaza vita na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Lakini Mwenyezi Mungu akasema wa in tubtum. Tazama aya sasa, angalia ufundi wa aya namna ulivyo. Mwenyezi Mungu akasema wa in tubtum, na iwapo mtatubia, labda mmekula riba ikafikia mahali mkaona kwa nini tunakula riba, mkaacha, mkaamua kutubia. Mwenyezi Mungu anasema falakum ruusu amwalikum, sio kasema kwa maana ataacha atawacheni mtangaze vita. Tazama aya inavyohama. Ndio maana kwambia Qur'ani ni maneno magumu. Yaani kama hii Qur'ani we maarifa yako ni madogo, ni shida sana. Ndio maana Imamu Shafi'i akasema qillatul ilmi afatu fi din, yani uchache wa ilmu ni maafa katika dini. Dini itakufa tu katika mazingira kama haya. Sasa la tadhlimun wala tudhlamun, yanakujaje maneno haya ya mwisho, ilaka ya mwisho? Msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Maana yake lengo la msingi la maneno haya Allah tabaraka wa taala aliposema namna hii, maana yake anatufahamisha katika hali ifuatayo. Allah anasema msile riba, tunakatazwa. Maana yake atakayeacha atapata faida, ndiyo maana yake. Maana yake atakayefanya atapata hasara, ndiyo maana yake, ndiyo maana ya aya. Sasa kwa mazingira kama haya, wewe unaposema kwa watu wanakula riba, ndio wache wale, si wanakula, watakutana na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Hapa duniani mwache mtu azini, aibe, afanye anayofanya, aambiwe hataki, basi Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunawapa muda tu. Wa umli lahum inna kaidi matin, tunawapa muda, adhabu zangu mimi Allah tabaraka wa taala.